And that's why today they have gathered so that we can have a prayer to God so that everything in Kirinyaga can run smoothly. I want to really appreciate even one word you mentioned among many when we came to visit you in the office, that you are also a prayerful woman. So we thank for everything. And we pray that this day will not leave Kirinyaga the same. Our county will never be the same again when we have crying women, women who are ready to sacrifice and cry for our children.
We also have SGBV, which we are also supposed to fight during our barazas. We have to sensitize people. So for me, this is also a sensitization forum where we want to say, let be there no rape, let be there no defilement. We preach against it. We say no to gender-based violence, where women are assaulted, where there is rape, where there is defilement. That is not against what the government says. It's against the Sexual Offences Act and against even all religions, so to speak, be it Christian, be it Muslim. It doesn't condone any gender-based violence. So we cry again to our men in the society, please do not rape our girls. Do not defile our girls. Yes, please get married like what the religion said. Get your wife, take care of them so that you'll have a good life instead of being tempted to go to our young girls. It's so unfortunate that there are cases of defilement of 1 year, 2 year, 3 year girls. And we wonder as a community, we wonder as women, why do men go to or stoop to that low extent of having to defile very young and innocent souls? Remember, it's a sin before the eyes of God, and again, you also kill the confidence and morale of that child. In fact, I normally say in my barazas as a role model, mwaniona nikiongea na nguvu, nikiwa sina hofu wala wasiwasi, ni kwa sababu namshukuru Mungu alinilinda na dhulma kama hizo. Sasa nikisimama, nasimama na nguvu, siogopi mke, siogopi mume kwa hili, kwa sababu nimejiamini kwa kazi yangu, nimejiamini na masomo niliyopewa, na nimejiamini kwa malezi ambayo nimelewa na wazazi wangu, na Mwenyezi Mungu awabariki duniani na akhera. Sasa ukinajisi mtoto, haki ya Mungu unamuumiza uhai wake wote, anakuwa mnyonge, anakuwa mdhaifu, na unamsababia maafa katika hii dunia ambayo hayawezi kuhesabika. Things to do with suicide, committing suicide. Haki tafadhali na tafadhali, na waomba asubuhi ya leo, mama munamuacha na mzigo, hata mnafanya hana raha katika dunia. Ikiwa kijana wake ama msichana wake analala na yeye nyumba moja, wanaamka, wanakula, wanashindwa pamoja, alafu amekwenda kanisani ama amekwenda msikitini ama ameenda biasharani, akija apate kijana amejitundika ndani ya hiyo nyumba, unafikiri umemwachia shida gani mama kama huyo? Atajiuliza maswali, atajihukumu, atasema nimekosea wapi, nimekosea wapi, where did I really go wrong as a mother? I wish I could have detected this much earlier to salvage the situation. Na waomba kwa unyenyekevu, wanarika, mkiwa na shida, na hata kina baba pia wanajiua, pia kina mama wanajinyonga bila sababu. Maisha ni mafupi na ni matamu. Hata kama kuna shida hapa na pale, lakini kisha Mungu anaweza kuzitatua, ukaona umejimaliza, umekimbia shida, kumbe mbele ni kuzuri, kwa sababu mbele kuna Mungu. Mungu ndo anajua hatima yetu. Leo ukiwa hivi, kesho unaweza kuwa vile.
Usijiue ukiwa na shida, funguka moyo wako, tueleze na utuambie, tutaweza kukusaidia pale tutaweza. Our youth, please open up, open up to whoever you find close to you, be they religious leaders, be they us in administration, be they village elders, be they your friends, whoever. But please, before you consider taking your own life, make sure you have spoken to any one of us. We pray and cry as women of Kirinyaga County to have our youth refrain from alcoholism and drug abuse, Which is also a cardinal role or my responsibility as the County Commissioner of Kirinyaga.
Amen.
And that's why, because this program was created such an avenue, I thought it wise to join so that I'll also speak about it, and also people would understand and appreciate that us as parents, we feel so disturbed when our youth get into alcoholism as well as drug abuse. And my word to the youth, youth, please, we love you. Get it from us that our mothers, we really love and we care about you. Instead of indulging in alcoholism and drug abuse, when you have an issue bothering you, please, for heavenly sake, share with us.
Yes.
Sisi ndio tuliwazaa na sisi ndio tunawalea na sisi ndio mama zenu. Tafadhali msiumie mukaingia kwa ulevi na mihadarati, na sisi kama mama tuko na nyinyi, tunalala na nyinyi, tunaamka na nyinyi. Inasikitisha sana. Please hear my cry, hear my very huge cry. My youth, my youth, both girls and boys.